Nipo Marekani hapa sasa nimeamua kwa sababu vitu ARISTOTE amesema kwa Wema vimeniumiza. Wamama tuwaheshimu, wamama ni kila mwanamke ni mama yako, kila mwanamke ni mama yako. ARISTOTE, heshimu wamama. Sasa mie imeniumiza, nataka nimpatie makuta Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri. ARISTOTE akome. ARISTOTE. Unaiona hii alamba, unaona hii ni dolari kama yani 100,000 US dollars, kwa shilingi ya Tanzania ni kama milioni 250. Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri.
Oh, all that for Wema.
Yeah, this is for Wema Sepetu. I really love Wema Sepetu. Nimeumia sana kuona mwanamke ambaye ni mama yetu. Yani ni kama kila mwanamke ni mama yetu, wanamdhalilisha. Unaona, ARISTOTE akome. Hii yote zawadi nampatia Wema. Sasa kwa hiyo, of course, ya mtu ambaye anamjua Wema anifuate, nimtumie pesa, au sio? Yeah, of course, mtu ambaye anamjua Wema na connection ya Wema, namba za Wema, ambaye anaweza kunikutanisha, anifate kwenye Instagram, anifollow, then ani DM, anitumie namba za Wema Sepetu, nimtumie pesa kwenye M-Pesa.
Nadhani utakuwa umemtazama kwa uzuri kabisa msamaria mwema aliyejitokeza, tunaweza tukatumia lugha hiyo. Huyo kijana ambaye anaonekana katika video hiyo ni mwanamuziki kutoka huko nchini Burundi, anaitwa Chuma Chuma, lakini kwa sasa makazi yake yako kule nchini Marekani. Kwa mujibu wa video namna ambavyo ameelezea humo, anadai kwamba ameumizwa na maneno ya ARISTOTE. Kwa hiyo alichoamua ni kutoa fedha kadhaa katika fedha zake alizonazo ili kuweza kumnunulia Wema Sepetu gari, na amesema anamtumia shilingi milioni 250 za Kitanzania kwa ajili ya kumnunulia Wema Sepetu gari. Maneno ya ARISTOTE yamekuwa sio mazuri namna ambavyo aliyatoa, kwa hiyo ameshikwa na huruma. Ukitazama video hiyo mwanzoni kabisa anaanza kwa kujitambulisha, mimi natokea hivi na hivi, naitwa fulani, lakini mwisho wa siku maneno aliyozungumza ARISTOTE hayakunipendeza. ARISTOTE ni kama rafiki yangu, na ukaribu na ARISTOTE nilimuona alikuja Tanzania kwenye harusi ya ARISTOTE, kwa hiyo nadhani ni watu ambao wanafahamiana kwa ukaribu. Kwa hiyo akasema alichoamua ni kutoa dola kadhaa ambazo thamani yake ni shilingi milioni 250 za Kitanzania, na atampatia Wema Sepetu ili Wema Sepetu aweze kununua gari. Hivi hiyo milioni 250 wanapata ile range ambayo ARISTOTE alikuwa anaisema. Kwa wataalamu wa magari, ukadrop comment yako hapo tukaona ni namna gani tunaweza tukajua atapata gari ya aina gani Wema Sepetu. Kwa hiyo kwa mujibu wake hicho ndicho ambacho amekieleza, nikaona inabidi tuje hapa tumjadili. Ukiwa kama mtazamaji wa BORAMEDIA, unafik Wema aweze kupokea fedha hizo kwa ajili ya kununua hilo gari ambalo amekuwa akinyanyaswa, au kwa upande wako unaona tu bora Wema asiweze kuzichukua? Lakini pia watu wanasema kwa sababu huyu mtu pia anatoka upande wa ARISTOTE, matusi kwa Wema yataendelea kuwa pale pale. Hiyo gari umenunuliwa na rafiki yangu Chuma Chuma sijui nini. Kwa hiyo bado ARISTOTE anaweza akaendelea kumdhihaki Wema. Sasa watu wengi sana katika mitandao ni kama hawajaunga mkono. Sijajua kwa upande wako kama utaunga mkono katika hilo au itakuwaje. Utatuwekea hapo chini sehemu ya comment section, utaweka comment yako. Lakini katika mitandao swali kubwa ambalo bado limeendelea, watu wanaendelea kuhoji, mbona hawajapewa taarifa kuhusiana na zile fedha ambazo zilikuwa zimepatikana baada ya michango kusitishwa? Na kwa taarifa ambazo tumepenyezewa, nikasema nikujuze pia, kumbe Wema ndiye aliyekataa. Kwa hiyo wale kina Director John walikuwa wanaendelea kuchanga, lakini Wema hiyo fedheha amesema hapana. Kwa mujibu wa watu wa karibu na Wema wanasema jamani, Wema gari anayo, sio kwamba eti Wema hana gari, ni vile tu ambavyo Wema ameamua kuweka maisha yake kwa sasa nje ya mitandao kiasi hicho. Ataendelea kuwepo kwenye mitandao, ataposti, atafanya nini, lakini hataki zile show off. Wengine wanasema ni kweli fedha zimepungua, hana hela kama alivyo Irene Uwoya, lakini gari anayo, kwa nini mkamnyanyase au kwa nini akachangiwe? Kwa hiyo hata familia yake pia, dada yake, mama yake hawajaafiki hilo jambo la eti Wema akachangiwe na watu wa mitandaoni kununua gari, kwa sababu hata wao kama familia wanao uwezo wa kumwezesha Wema akapata gari. Kwa hiyo waliona ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, na walichukizwa hata na wale watu ambao walikuwa wameanzisha michango na kuchukua fedha za watu kwa ajili Kumnunulia Wema gari. Sasa watu wanaendelea kuhoji, director hajaja kuleta mrejesho, lakini kwa mujibu wake alisema nani taratibu zinazoendelea atakuja kutujuza. Nadhani bado amebanana au kuna vitu anaviweka sawa, vikikamilika atakuja kutujuza kwamba issue ya Wema ya gari imefikia wapi. Lakini kama ambavyo umemtazama huyu bwana hapo, amesema anataka kumpa Wema gari, anampatia shilingi milioni 250 za Kitanzania ili Wema aweze kununua gari. Sasa sijajua kama naye ni mkweli au naye anataka kutrend kupitia issue ya Wema, kwa sababu Wema ametrend kweli kweli. So kushangaa mtu naye anataka kutrend kupitia issue hiyo. Kwa hiyo kwa upande wako pia unaweza ukatupa maoni yako, unadhani ni vizuri Wema akapokea fedha hizo ili aweze kununua gari, au unadhani ni bora apotezee tu aweze kuendelea na maisha yake mengine? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Yeah, this is Chuma Chichuma, the boy from Burundi. Yeah, here I'm in America, in US, I'm in Chicago. Nipo Marekani. Hapa sasa nimeamua kwa sababu vitu ARISTOTEE amesema kwa Wema vimeniumiza. Wamama tuwaheshimu, wamama ni kila mwanamke ni mama yako, kila mwanamke ni mama yako. ARISTOTEE, heshimu wamama. Sasa mie imeniumiza, nataka nimpatie makuta Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri. ARISTOTEE akome. ARISTOTEE. Unaiona hii alamba, unaona hii ni dolari kama yani 100,000 US dollars, kwa shilingi ya Tanzania ni kama milioni 250. Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri.
Oh, all that for Wema.
Yeah, this is for Wema Sepetu. I really love Wema Sepetu. Nimeumia sana kuona mwanamke ambaye ni mama yetu. Yani ni kama kila mwanamke ni mama yetu, wanamdhalilisha. Unaona, ARISTOTEE akome, hii yote zawadi nampatia Wema. Sasa kwa hiyo, of course, ya mtu ambaye anamjua Wema anifuate, nimtumie pesa, au sio? Yeah, of course, mtu ambaye anamjua Wema na connection ya Wema, namba za Wema, ambaye anaweza kunikutanisha, anifuate kwenye Instagram, anifollow, then ani DM, anitumie namba za Wema Sepetu, nimtumie pesa kwenye M-Pesa.
ARISTOTEE niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Go live at least to say what I feel because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.